Bwana, leo katika robo finali ambayo ilikuwa inapigwa kati ya La Familia na Kaloleni FC, watoto wa Njoro na watoto wa Kalimani. Bwana, kwanza captain, mambo vipi?
Fresh mwana.
Hongera kwa ushindi wa leo.
Amshukuru Mwenyezi Mungu, asante.
Kwanza labda tuanzie hapa. Hii tuseme kama ni finali kwa sababu ilikuwa robo finali, kwa sababu msimu wa season ya kwanza Zuberi Cup Tournament ilikuwa ni kama finali, mlikutana nyie La Familia na Kaloleni. Alafu leo kwenye season 2 mmekutana katika hatua ya robo finali. Kwanza hii imekaaje kwa upande wako ukicheza mara mbili dhidi ya La Familia?
Hiyo inamaanisha kwamba Kaloleni kuna ubora. Ya vipaji Kaloleni ndo kama hivyo, kwa asilimia zaidi ya 90 ya timu ni wachezaji wazawa pale nyumbani. Kwa hiyo kwa tumejicommit vizuri, kama tumejiandaa kuchukua ubingwa, na ili kuchukua ubingwa lazima ukutane na visiki. Na hichi moja wapo kisiki tumeng'oa, nasonga mbele.
Hebu ukatuambia labda siri ya ndani ya uwanja ilikuwa ni ipi mpaka mechi hii mkaiweza kuishinda?
Cha kwanza Mungu mbele. Cha pili mazoezi, kama tulivyojiandaa, tunaambia tumejiandaa, ni kweli tumejiandaa. Kwa hiyo tuliweza kurelax, walifunga, walitangulia, lakini game ilikuwa haijaisha. Tukajipanga, tukaja vizuri, tukachomoa, ndio hivyo tumeshinda kwenye matuta.
Tumeweza kuona kabisa uwanja ukiwa umesheheni kwa mashabiki wengi kutoka Kaloleni zaidi ya Njoro, ingawa mashindano yanachezwa Njoro. Hii imekaaje? Mliweza kupita nyumba hadi nyumba kuweza kuwahamasisha mashabiki wenu kuja uwanjani?
Kaloleni ni Brazil mzee. Yaani soka ndo kila kitu Kaloleni. Kwa hiyo ndo kama hivyo, ndo maana mtaa mzima unapenda soka, ndo maana uko hapa. Na unaamini timu yao, ndo kama hivi tunawapa furaha.
Umezungumzia kuhusu wazaa, ina maana kuna vilabu vingine haviwezi kuwapa nafasi wazaa, ni nyie tu.
Yeah, wanaamini kwenye majeshi and then tunaamini kwenye kujenga vipaji vya nyumbani. Yeah.
Neno lako la mwisho kwa wachezaji wenzako ambao mmeweza kufanikisha kushinda mechi ya leo?
Yeah, tujitunze, tuendelee na mazoezi, tuendelee kujiandaa. Mechi zinazofuata ni ngumu zaidi ya hivi, bado mechi mbili tu mabingwa, kwa hiyo hatuwezi kulala mzee.
Sasa nusu finali mnakwenda kukutana na Kibo Warriors, nao pia wakiwa wamejiandaa ipasavyo. Nadhani umeweza kuona mechi yao. Je, unahisi kwenye nusu finali unaweza ukatoboa kwenda finali?
Tunaamini kwenye Mungu, tunaamini kwenye kujipanga, tunawaheshimu, ni timu nzuri, na hivyo tunaenda kucheza nao wakiwa kama watu wazuri, na ndio hivyo tutajipanga zaidi, mbinu zaidi, tutafika.
Nimeweza kuangalia pale katika wachezaji wote, wewe ndio mchezaji unayeongoza kwa kuchafuka. Sipi siri ya kuchafuka? Mbona wenzako wote kama wameng'aa, hajachafuka kama ulichafuka wewe?
Kiungo, majukumu mengi mzee. Majukumu mengi katikati ya uwanja, sure.
Neno lako la mwisho?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, waendelee kuwa na imani na sisi, washabiki nyumbani wajitokeze, tutawapa furaha.
Asante sana.
Amina.